Serikali nchini Iran kupitia afisa mkuu wa taifa hilo imesema leo kwamba itatuma makombora, ndege zisizo na rubani na washauri zaidi kwa Syria, wakati vikosi vya waasi vikishinikiza mashambulizi yao makali kusini kuelekea mji wa Homs katika changamoto kubwa zaidi kwa miaka ya utawala wa Rais Bashar al-Assad. Kunyakua Homs kutaondoa mji mkuu wa Syria Damascus kutoka pwani ambayo kwa muda mrefu inatiliwa shaka na kundi la walio wachache la Assad la Alawite, na ambapo washirika wake Urusi wana kambi ya jeshi la majini na kambi ya anga. Hatua hiyo inakuja baada ya miaka mingi waasi hao kukaa nyuma ya mzozo huo wakati wakiwa wametokea nje ya ngome yao ya kaskazini magharibi ya Idlib kwa lengo la kufikia hatua ya haraka zaidi ya kupigana na pande zote mbili tangu waasi wa mitaani dhidi ya Assad kuibuka katika vita vya wenyewe kwa wenyewe miaka 13 iliyopita. Assad alipata tena udhibiti wa sehemu kubwa ya Syria baada ya ushirika wake wa Urusi, Iran na kundi la Hezbollah la Lebanon kumuunga mkono, lakini hivi majuzi yote yameelekezwa kinyume na machafuko mengine yamezuka na kuwapa wanamgambo wa Kiislamu wa Kisuni wa Syria fursa ya kupigana katika eneo hilo. Mkuu wa kikundi cha Syria kinachoongoza mashambulizi makubwa aliambia CNN kwamba kundi lake, tawi la zamani la Al-Qaeda ambalo sasa linajulikana kama Hayat Tahrir, lililenga kuijenga Syria na kuwarudisha wakimbizi wa Syria nyumbani kutoka Lebanon na Ulaya.